Tangu kuidhinishwa na IEBC kuwania kiti cha urais kwa tiketi ya chama cha Jubilee, ziara hii katika kaunti ya Nyandarua, Laikipia na Nakuru imeashiria mwanzo wa kampeni rasmi za rais kutafuta kuchaguliwa tena. Akizuru miji ya Ol Kalou, Jua Kali, Oljororok, Kasuku na Nyahururu, Rais Kenyatta alisifia utendakazi wake, haswa ziara hiyo ikijiri baada ya uzinduzi wa mradi wa reli almaarufu SGR, miradi ya barabara, maji, kawi na afya.
Tukijenga reli anasema mbona iko bei ghali. Tukiweka barabara anasema mbona barabara mmekopa pesa. Tukiweka stima anasema mbona munaweka kwa nyumba ya mtu maskini. Kila kitu tukifanya kazi yake ni kunini? Ni kulalamika na kunungunika.
Sisi hatutaki siasa ya propaganda. Sisi hatutaki siasa ya ukabila. Sisi hatutaki siasa ya kugawanya. Kuna wenzetu ambao tunashindana, ambao lao kila saa mtu akifanya kitu yao ni kusema ingefanywa vile.
Kikosi cha Jubilee kikikosoa kauli mbiu ya wapinzani wao wa mrengo wa NASA wanaolenga kura milioni 10 na kusema kuwa wanalenga kuwahudumia Wakenya wote, sio wenye kura pekee.
Tarehe 8 mwezi wa 8 ni siku ya kuamua. Muko tayari? Mtaamua kati ya timu ya Uhuru Kenyatta ambayo inatengeneza barabara, inaunda stima, inahakikisha wamama wanazaa bure hospitalini, watoto wanasoma, vifaa hospitalini, ama ile timu ya ama group ya ile mtu mwingine ya kulalamika.
Sisi tuko 45 million strong, kwa sababu sisi hatutawacha Mkenya yeyote nyuma. Tunataka wote wawe ndani, wote waungane na tushirikiane kama kitu kimoja.
Rais Kenyatta na wajumbe wa Jubilee wakisifia walioweza kutenda kwa muhula mmoja, wakisema kuwa wameweka misingi thabiti ya kuwezesha uchumi kukua. Hiyo kesho rais na ujumbe wake watafanya kampeni katika maeneo ya Rongai, Kuresoi, Molo na Njoro kabla ya kufanya mkutano wa hadhara mjini Nakuru. Faiza Maganga, Citizen Nipashe.